Ni njia, kweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba bila yeye.
Yesu ni njia, kweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba bila yeye.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu. Leo tunatafakari somo la Injili ya Jumapili ya tano ya Pasaka, Injili inayotoka katika Yohane sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yahusu Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Tunaambiwa kwamba Yesu anaendelea kuwafariji na kuwapa nguvu na kuwapa nguvu ya kujiamini wafuasi wake tena mara baada ya kufufuka. Tunatambua kwamba baada ya Yesu kufufuka mitume hawakuwa na nguvu sana. Tunatambua kwamba mitume walikuwa wanaogopa na kadhalika. Lakini Yohana anajaribu kuturudisha nyuma kwamba Yesu alijaribu kuwaimarisha kiimani ili wasiogope kufanya kazi ambayo anawaachia. Katika maongezi yake alipokuwa nao aliwaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Nasema msifadhaike moyoni. Ni jambo kubwa sana ambalo anawaambia mitume, kwa maana baada ya kifo chake Yesu Kristo mitume walifadhaika sana. Mitume walikuwa na huzuni, hawakujua wafanye nini. Lakini Yesu alikwisha waambia hapo kabla, kwa sababu Yohane anapoandika hili lilitokea kabla Yesu kuwa ametiwa nguvuni, msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa alishajua kwamba mitume wake wangefadhaika. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba mna makao mengi, mimi naenda kuandalia makao. Kwamba kule anakoenda anaenda kutuandalia makao, anaenda kuandalia mitume wake au wafuasi wake makao. Anaendelea kuambia mitume wake au wafuasi wake kwamba ninako kwenda, njia ya kwenda ni mimi ninapokwenda mnaijua tayari. Hapa ndipo anapoingia Toma ambaye daima huwa ni mtu wa kutoamini, kwa sababu kuongelea mambo ya imani sana, Toma anawakilishwa kama ili kundi la watu ambao hawaamini hivi hivi, lazima washike na kuona. Toma hapa ndo anaingia na kumwambia Yesu, tutajuaje njia angali hatujui unakokwenda? Ni kwamba tu Toma alikuwa asikilize kwa makini. Yesu ashasema kwamba anaenda kwa Baba. Kwa labda angeuliza tu kwa swali la msingi lingekuwa hiyo njia ni ipi? Lakini Toma anasema sasa tujui unakokwenda, tutajuaje njia? Ni kweli kwamba mtu hujui unakokwenda, ukiwa tu sehemu hivi hujui unapoenda, huwezi kujua njia. Lakini ukishakujua sehemu unapokwenda, ukishajua kule unakokwenda, hata kama njia huijui utaitafuta ili ufike unakokwenda. Kwa swala la Toma ni kwamba bado alikuwa hajaelewa huko kwa Baba ni wapi. Huko kwa Baba Yesu anapoongelea ni wapi. Hata sisi hapa labda tunapoongelea kwa Baba tunaelewa ni wapi huko. Huko Baba anapotuongelea Yesu anaenda kutuandalia makao ni wapi? Ni maisha baada ya hii safari yetu hapa duniani. Huko ndiko Bwana wetu Yesu Kristo alikoenda baada ya ufufuko wake, huko ndiko anakoishi milele, na huko nasi sote tuna nafasi, huko nasi sote tuna makao. Yesu anamjibu Toma na kwa njia rahisi kabisa anamwambia kwamba mimi ni njia, ukweli na uhai, au mimi ni njia, ukweli na uzima. Yeyote ambaye anataka kuja, anayetaka kwenda kwa Baba, maanake inabidi apitie kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anajiita yeye ndiyo njia, ndio njia na ukweli wote huu kuhusu Baba, na ndio uhai wote ambao baada ya ufufuko ule uhai wa milele upo ndani ya Yesu Kristo, au ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anajitambulisha kama ukweli, njia na uzima. Kwa hiyo anafunulia Toma, anatoma kuambia kwamba anakwenda ni kwa Baba, lakini njia ambayo ataitumia ni Yesu Kristo mwenyewe. Alafu bado tutaangalia kiundani inakuwaje kumtumia Yesu kama njia na kadhalika. Tukumbuke Jumapili iliyopita Yesu alijiita mlango. Tulikuwa tunaadhimisha Jumapili ya Mchungaji Mwema, Yesu alijiita mlango, kwamba Wanaoingia na kutoka zizini wanapitia kwenye huu mlango ambao ni Yesu mwenyewe. No. Yesu ni mlango. Leo Yesu anaendelea zaidi, anajiita yeye ni njia. Sema sasa wale ambao ni wachungaji wanaochukua kondoo na kuwarudisha zizini, wanatumia njia ipi? Wanamtumia Yesu Kristo kama njia. Mara nyingi watu tunapenda kusema hata si mapadri, mfano halisi wa maisha yetu, kama kuna mfano wa kuigwa wa maisha yetu ni mfano wa maisha ya Yesu Kristo. Hatuwezi kumweka mtu mwingine kama mfano, kusema tumwige fulani kwa sababu za kibinadamu anaweza akashindwa hapa na pale, lakini unapomweka Yesu Kristo anakuwa ni njia kweli ya uhakika. Anaweza kufundisha kiuhakika njia ipi ya kufuata, wapi pa kwenda, wapi pa kuingia na lini utoke. Kwa hiyo Yesu baada ya kujiita mlango Jumapili iliyopita, leo anajiita yeye ni njia. Na sio tu njia, anajiita zaidi ukweli na uzima. Njia kwa namna gani? Kwa sababu tukiangalia Yesu kama njia, kwa sababu utakuta ni njia inatupeleka kwa Baba. Baadaye Mtume Filipo atamuuliza, tuonyeshe Baba ya kutosha. Na Yesu atamwambia aliyekwisha niona ameshamuona Baba. Alishakuniona kumuona Yesu, manake ameshamuona Baba. Lakini sisi tutamuonaje Baba kama Yesu hayupo leo? Tutaionaje hiyo njia kama Yesu hatumuoni leo hivi kimwili? Yesu anakuwa katika hali gani au yupo katika hali gani katika maisha yetu ya kila siku? Yesu au Baba, tukiangalia katika maandiko matakatifu, anatambulishwa kama upendo. Tukiangalia katika nyaraka za Mtakatifu Yohane ameongea mara nyingi kwamba Mungu ni upendo, na anayeishi katika upendo tayari anaishi katika Mungu. Na Mungu huyu ndio Baba. Basi tungeweza kusema Baba ni upendo, anayeishi katika upendo tayari anaishi katika Baba na Baba ndani yake. Njia gani ya kuelekea kwa Baba, kuelekea kwenye upendo? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo kama njia ni inatuambia kwa nini anakuwa kama njia, ni kwa mfano wa maisha yake aliyoishi hapa duniani. Yesu alitupenda, aliupenda ulimwengu hadi kuyatoa maisha yake ili kuukomboa. Sasa sisi sote tukitaka kwenda kwa Baba, tukitaka kwenda kwenye upendo, tukitaka kuishi ndani ya pendo na pendo liishi ndani mwetu, inapaswa tufuate mfano wa Yesu Kristo. Yeye ndiye kielelezo, yeye ndiye njia, yeye ndio huu ukweli wa kuwa ndani ya Baba na Baba kuwa ndani yetu. Kwa hiyo kama unataka kumwendea Baba, ni sharti ufuate njia hiyo ya kuelekea kwa Baba, ambayo ni njia ya kupenda na kupenda kwa dhati. Ukimpenda mtu kwa dhati, ukiwapenda wenzako kwa dhati, utawatendea mema, utawatendea maovu, utawadhulumu, utawatukana, utawafanyia uovu wa aina yoyote ile. Utaishi kama vile Yesu alivyoishi, kuwatakia mema na kuwasaidia ili waweze kuwa na maisha mema hapo walipo. Mara nyingine tumeshakushaona katika maandiko ya tafakari nyingine kwamba utu wetu ujijenge katika utumishi. Mimi najisikia mwenye furaha kulingana na idadi ya watu ambao wanafurahi kutokana na utumishi wangu, kulingana na idadi ya watu ambao wanafurahia matunda ya mikono yangu, zile kazi ninazozifanya zinawafurahisha watu wangapi, au watu wangapi wananufaika kwa kazi ninazozifanya, watu wangapi wanapata ahueni ya maisha kwa kazi ninazozifanya mimi au kwa utumishi wangu, ni watu wangapi wanakuwa wamefarijika kwa sababu tu wamekuja ofisini kwangu na kutoka wameridhika na kile walichokuja kukitafuta, kile walichokuja kukiuliza au kile walichokuja kukiomba, utumishi, service. Kwa hiyo njia ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye ni mfano na kielelezo tosha cha haya yote, kwamba tutumike kwa ajili ya manufaa ya wale wanaotuzunguka, wale ambao Yesu ameweka katika maisha yetu. Au tungerudi zaidi katika Jumapili iliyopita, tutumike kwa ajili ya manufaa ya kondoo ambao Mungu ametukabidhi, kila mmoja pale alipo, kazini, shuleni, sijui kiwandani, hotelini, au kwenye benki, au kama rais wa nchi kwenye siasa, mambo ya siasa na kadhalika.
Pale nilipo nitumike kweli kwa manufaa ya kondoo ambao Mungu amenikabidhi. Njia ya kufanya hivyo ni kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mfano na kielelezo tosha. Kwa hiyo hata hapa Filipo anaposema kwamba nionyeshe Baba vya kutosha, na Yesu anamwambia kama umekwisha niona mimi, tayari umeshakwisha muona Baba. Kwa sababu Baba yuko ndani yangu nami ndani yake. Ikiwa na maana kwamba ambaye tayari ameshauona upendo na anauishi ndani ya upendo, hahitaji tena kuuliza kwamba anataka kumuona Baba, kwa sababu Baba ni upendo. Ndio unasoma, huwezi kusema kwamba unampenda Mungu usiyemuona angali unamchukia jirani unayemuona, kwa sababu Mungu huyo yuko ndani ya jirani yako. Yesu Kristu wakati anasema utakapomfanyia mmoja wadogo hawa umenifanyia mimi, ikiwa inamaanisha kwamba unapomwona jirani yako tayari ndani yake kuna Yesu, ndani yake kuna Baba. Tuseme ni sura na mfano wa Mungu. Kila mmoja wetu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unaposema nionyeshe Baba vya kutosha, unakuwa unakosea, ni kwa sababu tu hujafungua macho vya kutosha ili uweze kumuona katika watu waliokuzunguka katika maisha yako ya kila siku. Mwaliko sasa ndugu yangu, uweze kumtambua Baba katika wenzako, uweze kumtambua Yesu Kristo katika wenzako, ambaye ni njia, ukweli na uzima. Yesu ni mlango. Jumapili iliyopita tuliona, leo hii anatuambia yeye ni njia ya kutupeleka kwa Baba. Kwa tufuate mfano wa Yesu, tumfuate yeye na atatupeleka kwa Baba, kwa sababu kuna kwa Baba kuna makao ya kutosha, kuna makao mengi, na ameenda kutuandalia kila mmoja wetu. Hakuna atakayekosa sehemu ya kukaa kule kwa Baba. Na kwa njia hiyo tutakuwa kweli wana wa Mungu. Tutakuwa kweli wana wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Tutauishi kweli, tutaishi ukweli umisionari wetu, tutaishi kweli zile nia, tutaishi kweli ahadi zetu za ubatizo. Njia ya kufikia kwake ni Yesu Kristo mwenyewe, na anayekwisha kumwona na Yesu anasema kwamba anayeniamini lolote atakaloomba kwa jina langu atalipata. Ukiamini upendo na ukiomba katika upendo utapata. Lakini usipoamini na ukaomba kwa chuki na kadhalika, unaweza usipate unachokiomba. Jitahidi katika maisha yako, usiwe mtu wa jazba, usiwe mtu wa chuki, uwe mtu wa kumbatia upendo, kwani katika upendo utaweza kuomba chochote na kupata, kwani Mungu amejitambulisha kama upendo. Na Yesu Kristo ambaye ni njia, ni mfano halisi wa mapendo kwa jirani. Nikutakie Jumapili njema. Mungu akubariki sana na kila laheri katika maisha yako. Tumsifu.